Kubwa tunaangazia kuhusiana na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Jana kilikuwa katika dimba la Leeds pale Singida wakicheza mchezo wa nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup, ambapo tumeona Yanga wameondoka na ushindi wa goli 1-0 na wameenda moja moja katika hatua ya fainali. Na fainali itachezwa pale katika dimba la Mkwakwani pale Tanga, ambapo itawakutanisha Yanga pamoja na Azam FC. Utakumbuka Azam yenyewe nayo imefuzu katika hatua ya fainali mara baada ya kumtoa Simba katika hatua ya nusu fainali. Tunajua Yanga kwa msimu huu ameshachukua kombe la ligi kuu ya NBC Premier League, amechukua ubingwa. Na Yanga trip hii wameingia katika fainali ya Azam Sports Federation Cup, lakini pia wameingia katika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tukizungumzia Yanga kwa sasa hivi, kwa sababu ndo timu ambayo inafanya vizuri sana kwa ukanda wa Afrika Mashariki kwa msimu huu sasa hivi tunapozungumzia. Nafasi kubwa ambayo tukitazama kikosi cha Yanga tunaangalia kwa jicho la tatu kuhusiana na mchezaji Fiston Mayele ambaye tunajua ni kwa kiasi gani ambavyo anaipambania klabu ya Yanga. Na ukitaka kuamini hivyo, turudi katika mchezo ambao amecheza dhidi ya Singida Big Stars mpaka dakika 70 na Yanga alikuwa hajafunga goli lolote, lakini ameingia Fiston Mayele, useme ana bahati yake, amewezesha Yanga kuenda katika hatua ya fainali ya Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo ukiangalia kuna vitu ambavyo Yanga wanatakiwa wahakikishe msimu unaopita vinaendelea kubaki katika msimu ujao vinaendelea kubaki katika klabu ya Yanga. Mfano Fiston Mayele, wanatakiwa pambane kuona kabisa mchezaji huyu bado anabaki katika klabu ya Yanga, lakini pia kocha Nasri Nabi, profesa huyu, tunatamani pia kumuona bado anaendelea kubaki katika kikosi cha Yanga kutokana na kile ambacho amekifanya katika kikosi hicho. Hivyo ni vitu ambavyo tukitazama Yanga anatakiwa abakize katika msimu huu. Lakini pia kingine ambacho Yanga anatakiwa wahakikishe wanakipata ni kombe la Azam Sports Federation Cup, lakini pia waweze kupata kombe la shirikisho barani Afrika, wahakikishe kwamba kikombe wanakitoa, japokuwa itakuwa ni fainali ya kwanza kuchezwa home and away, yani nyumbani na ugenini. Na tunajua kabisa Yanga anaanzia nyumbani. Tunajua Yanga anaanzia nyumbani dhidi ya USM Alger, mchezo ambao utachezwa Mei 28. Wakitoka hapa wanaenda tena ugenini kucheza dhidi ya USM Alger. Sasa hatujui nini ambacho kitatokea katika mchezo huu, na tunajua barani Afrika goli la ugenini bado linapewa nafasi kubwa sana, tofauti na nchi za wenzetu au barani Ulaya, ambao tumeona UEFA kule wenyewe walikataa katu katu goli la ugenini. Huku kwetu goli la ugenini lipo. Kwa hiyo Yanga mchezo wao wa kwanza wanatakiwa wahakikishe wanapambana kufa na kupona, wanapata matokeo katika uwanja wa nyumbani. Wakienda ugenini wanaenda kumalizia tu.